Nadupa TV, Dupoto Olosho Lang.
Majina naitwa Benjamin Diwini, Sports Kajiado West. Your Excellency State House Controller, Speaker wetu, Women Rep, mbunge wangu Joyce Mbuya, MCAs wa Kajiado North, tumetoa shukurani zote kwa kuwa nanyi na tumeshukuru sana. Mimi naongelelea sababu ya Oldeani. Walipoanza hii ligi walipata blessings through me kwa ofisi yetu. Hizi uniform unaona ya green, kila siku hawalalaki wakituambia, "Ambia mkubwa hii, ambia mkubwa hii." Na si timu moja tu. Your Excellency State House Controller, nina control 169 teams yenye wanahitaji usaidizi kutoka kwako. Na tusipowashika FKF mkono, hawa watu wasilalagi wakisema kila siku, "Tuna shida hii, tunataka fund hii, referees wapewe nini ya kutosha na mauniform." So tukiwa hapa leo, tunaomba mshirikiane na FKF, wapatie funds zenye wanahitaji kama itawezekana, lakini kwa ofisi yetu, kupitia mimi, nimefanya liwezalovyo na tutazidi kuwapatia. Oldeani, congratulations, mdosi wenyu ndio ile, hii ndio timu ya ofisi, mtamuona yeye kando, na Mungu awabariki.
Habari yenu. Majina anaitwa Peter Njuguna ama Pande. Habari yenu? Kodie. Mambo yangu ni kidogo sana na tunashukuru sana kiongozi juu ya kufika. Na kama venye mnavyoona hii furaha yote yenye iko hapa, hiyo ndio inakuwaga kila weekend. Na kiongozi, tunashukuru sana, umejaribu sana pande yako kutufikia. Uko na watu wazuri hapa kwa ground, wanajua, tukiwajaribu kuambia kitu wanakusikia na venye tunataka. Nashukuru sana kina H, kina Jacob, kina Tyson, kina ofisi ya MCA, wote tukitaka kitu wanakufikiaga na hiyo njia. Kidogo kuna mahali tupata ka usaidizi pale tukitaka kutengeneza ile uwanja na ijaisha kiongozi, na tunataka sana tutatembea hadi pale ndio tuone mahali tulibakisha. Ndio. Kiongozi, ukiangalia hapa kuna more than 16 teams zenye ziko hapa. 18 teams. Na hizi teams hazina kit, kiongozi. Ama mko na kit? Hazina kit. Kiongozi, tunaweza taka na tunaomba tena tena, tunaomba tena ukuje utembelee hizi teams. Tunataka, hatuna training kits, hatuna kits za kucheza game. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya kitu. Kitu ingine ni speaker. Bwana Speaker KDC, kuna neti ulituambilia. Tulikuomba wakati wa siasa na Mungu akakujalia ukapata speaker. Sasa hawa ni watu wako. Kiongozi, tunataka tu hizo neti zikifika kutoka kwetu, hawa watu wote watafurahia na watasema asante.
Asante sana Pande. Ningependa kukaribisha chairman wa FKF Kajiado County ambayo shughuli hii yote. Na kabla chairman aseme jambo, kama Secretary General, ningependa kusema, His Excellency, kwa sababu najua Mungu atakuweka katika gavana miaka 2 ijayo. Ile shida tuko nayo Kajiado ni viwanja. Saa hizi uwanja hii ni hawa vijana wenyewe wamejitengenezea. MCAs wetu, tafadhali mkienda pale katika assembly, muhakikishe ya kwamba vijana wametengenezewa uwanja. Pesa za viwanja ziko wapi? Kama uwanja yenyewe tunatumia hii na hii ni ya wenyewe. Pale uwanja yetu imetumika vibaya, hatuna uwanja. Na si hapa Ngong peke yake, ni Kajiado mzima. Naomba wawakilishi wodi wetu ambayo wako hapa na pamoja na spika, mkienda pale county assembly, mpitishe mswada ya kwamba viwanja zitengenezwe. Kwa hayo mengi na machache, ningependa kukaribisha chairman wa FKF. Asante sana, moja nakaribisha.
Oldeani hoye! Black All Blacks hoye! Mheshimiwa wetu, mgeni wa heshima, Your Excellency Katoo Ole Metito, Women Rep wetu mpendwa, Speaker na MCAs na wageni waliko hapa na mashabiki na wachezaji, hamjambo? Leo mimi na furaha kubwa sana kwa sababu ya kitu kimoja. Mheshimiwa Katoo, tumekaa miaka 3, 4, hatujaikaa kitu kama hii. Hii ndio award ya kwanza tumeona kwa miaka 3. Makofi kwa mheshimiwa wetu. Mheshimiwa, tumekusanyika hapa kwa sababu yako. Sisi kama Wachezaji Kajiado County tunarankiwa sasa kama one of the best counties katika Kenya mzima. Saa hizi tuna timu 64 ambazo zimeshiriki mpaka tukafika mahali tuko hapa. Na tumekuwa tukicheza 2020. Nafikiri mara ya mwisho tulipata zawadi, mheshimiwa, ukiwa kiongozi pale Kajiado South. Kajiado South ilikuwa kila mwaka Zone B ikimaliza unatupatia 2 million ya kuweza kuaward zile timu. Mpigeni makofi mheshimiwa wetu. Mheshimiwa wetu Katoo, unasikia Katoo Stadium. Katoo, the only stadium Kajiado County ambayo imejengwa, imenunuliwa na pesa na Mheshimiwa Katoo, iko Kimana, amenunua eka 4 kwa sababu ya vijana. Kwa makofi kwa mheshimiwa wetu jameni. So ukiangalia mheshimiwa, kitu moja tuko tofauti naye ni kwamba yeye ni mtu wa Man U na mtu wa Arsenal. Hapo ndio shida kidogo tuko nayo tu. Lakini zingine tuko pamoja. Kwa hivyo mheshimiwa, tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa niaba ya Kajiado County. Umetuambia hii ni mwanzo tu. Mheshimiwa amesema hii ni mwanzo tu. Kutoka mwaka huu kwa mwaka ujao bado mheshimiwa yuko pamoja na sisi. Kwa hivyo next month, next week tutakuwa Kimana, Katoo Stadium tukicheza playoffs kama leo. Tarehe 22 tunamalizia huko Ildamat Stadium. Of course najua kuna ngoma nzito pia huko. Kwa hivyo tuna nani, mheshimiwa na sponsor yote fully. Hebu mpigeni makofi mheshimiwa wetu. Kwa hivyo mheshimiwa, tunashukuru sana. Sitaki kuongea mingi maana naongea mpaka ile furaha niko naye siwezi sema chochote. Kama kiongozi wa Kajiado County, kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu umekuwa pamoja na sisi kwa miaka hiyo yote. Mungu akubariki sana na God bless you so much. Asante sana.
Makofi jameni, huyu chairman wetu anafanya kazi nzuri. Oltiani oye! Oltiani oye! Basi, Mheshimiwa State House Controller pamoja na chairman wa mpira hii ya leo katika Kajiado County, waheshimiwa wote, mbunge Sunkuyia na watu wote, habari zenu? Basi, nafikiri kabla sijasema mawili ama matatu, wacha niwaalike waheshimiwa wetu, lakini kabla waheshimiwa, tuko na ndugu yetu Kibaki. Kibaki, kuja. Ngoja tu, si mpatie makofi jameni. Yeye pia sponsor mpira pande hiyo ingine.
Haya, tusalimiane hivi hewani. Bwana asifiwe. God is good all the time. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru State House kwa sababu vijana wa North mupo? Si mnajua huyu Bazuu alitushikilia, hiyo ligi imeisha. Hata ingine inakuja bado tunaendelea. Tuko pamoja. State House Controller. Kwa niaba ya vijana wote wa North, nichukue nafasi hii nikwambie asante sana. Inaongea? Na uzidi kusimama na vijana. Nafikiria umeona kwa nini tunashikilia vijana. Hawa vijana wote kama wangekuwa hapa, zote mbili. Kama wangekuwa hapa, sijui wangekuwa wapi. Lakini mimi na imagine hawa kama wangekuwa hapa, mahali wangekuwa, hawangekuwa vile tuko hapa. So tuzidi kushikilia vijana, na mimi niliwaahidi, mkinihitaji, niko wapi? Si tukikubaliana hivyo? Nikawaambia kwa sababu nyinyi ndio mlicheza zile karata za pata potea, sasa nyinyi nitawashikilia kibinafsi. Lakini zile ingine mnajua mtacheza kama nyinyi. Niliwaambia dalili ya mvua ni nini? Sasa mkiona Bazuu kama huyu ambaye si governor anakubali kusimama na vijana, si mnacheza kama nyinyi? Mtaanguka na yeye. Kabisa. Mimi sitaki nizidi hapo. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Very good. Tupigie makofi jameni. Hata yeye alisponsor juzi mpira pande ile ingine ya Kajiado North. So, waheshimiwa wa bunge la County Assembly, tukiongozwa na mwenyeji, kuja hapa Mheshimiwa Mbiriri. Tuko na coordinator ambaye nitamtambua tu. Huyu ndio coordinator wetu katika county nzima. Salimieni jamani.
Wananchi hamjambo. Mheshimiwa Katoo Ole Metito, Comptroller State House, MP, my MP, Honorable Joe Sunkuyia, Mama Leah Sankaire, Honorable MCAs na ma-Gen Z wako hapo. Hamjambo? Hamjambo? Basi mimi nashukuru Mungu sana kwa nafasi hii, na ningependa kuwapongeza Oltiani FC. Mjipigie makofi. Mheshimiwa State House Comptroller, ningependa kusema asante kwa sababu unachukua nafasi ya kusupport vijana kwa kazi kama hii. Vijana wa Oltiani wanafanya vizuri sana, lakini hawana uwanja. Jambo la kushangaza, they are doing very well, lakini hawana uwanja. Mimi naomba tu kwa hiyo mheshimiwa, pamoja na Mheshimiwa Leah Sankaire, na wacha niseme kitu moja About what we did pale Kajiado North kwa wale waliathirika kwa mambo ya Nithi. Mheshimiwa Leah Sankaire alisaidia watu wale, watoto wale walifiwa waende shule. Mheshimiwa Leah Sankaire, if I've not been supporting you, listen, listen, Mheshimiwa, if I've not been supporting you, yesterday you made me proud and the whole county. May God bless you. So mimi naomba kitu moja, Mheshimiwa State House Comptroller. Hawa vijana wataenda mbali. Na si hawa tu, vijana wote wa Kajiado County wako na talents, lakini wanafaa kushikiliwa kwa hizi talanta, si ndivyo? Going forward 2027 tutadiscuss wale watu wamesimama pamoja na sisi, ndio tutasimama pamoja na wao. Hakuna kudanganya, ule hajatukaribia aende wale wako karibu na sisi tuweke wapi? Na mtu mniangalie pale Keekonyokie, si ni sawa? Asante sana.
Watu wa Ndururu, Mheshimiwa Kiambu, Mheshimiwa Ngatho na Mheshimiwa Maina. Kujeni.
Katoo tosha, gavana. Siasa Network.
Habari zenu wote.
Siasa Network.
Olenteiani na Ngong, si ndio? Olenteiani na Ngong. Olenteiani mnapiga tu sababu Suku yako hapa. Ama mmechezea sababu Suku yako hapa? Sitatia bidii, lakini nyinyi ni watu wetu, si ndio? Naitwa Maina Mutiga, nimekuja kushikania na nyinyi, nawapenda.
Basi asante. Vijana mpo? Basi wacha nimpongeze controller kwa kukusanya watu wengi namna hii, na pia niwapongeze vijana kwa bidii yenu. Olteiani wako mzuri, lakini Kajiado South ndiko na the best team. Mtakuja? Basi asanteni sana, acha niwapongeze washindi na niwapongeze wale wote ambao wameshiriki, kwa sababu wote ni washindi, sivyo? Basi kijana mmoja amesema mzuri, ule mtu anakaa karibu na ninyi, naye mtakaa karibu na yeye, na wale watu wanakaa mbali, waendelee na wizi yao huko mbali.
wakae mbali,
Asanteni.
Kabisa. Katoo tosha.
Haya, Olteiani hoye! Vijana hoye! Mheshimiwa Katoo Ole Metito, mtawala wa Ikulu pale Nairobi, pia na mbunge wetu wa kina mama wa kaunti ya Kajiado, Mama Leah Sankaire, mbunge wetu wa Kajiado West, spika wetu wa kaunti, wageni wote ambao wamefika, hamjambo? Mnajua mchezo wa mpira ni familia, si ndio? It makes us a family, si ndio? Mpira inatuleta pamoja.
Kabisa.
Na tunajua shida ile ambayo tunapitia katika hii area yetu ya Kajiado North, si ndio? Sisi tunapenda mpira sana, tunapenda mchezo sana, watu wa Olkeri wanajua. Lakini ile shida tuko nayo, ile pesa yote tunatenga ya kutengeneza viwanja inakuliwa yo. Ile pesa tunatenga ya kuinua kazi ya michezo inakuliwa yo.
Yote.
Yule mtu anakaa karibu na sisi na hayuko kwa kiti ya ugavana ni nani? Si ni Katoo?
Katoo tosha.
Mnampenda Katoo? Hebu nione wale wanampenda Katoo. Ni muda kidogo tu imebaki, si ndio?
Kabisa.
Muda kidogo imebaki.
Imebaki.
Wale watu wa kiburi na madharau, kazi yao ni kwenda kutukana Katoo,
ikome.
Si ndio?
Kabisa.
Mtaondoa kiburi na madharau?
Hatuwataki.
Tulichagua watu waende ubunge wakatukane Katoo ama watufanyie kazi? Sisi tumesema ya kwamba Katoo apewe heshima yake, manake anapenda watu wa Kajiado North, si ndio?
Kabisa.
Apewe heshima yake, si ndio?
Kabisa.
Na kwa sababu anakaa karibu na sisi, hata sisi tutakaa karibu na yeye.
Na yeye.
Sisi ni Team Katoo kuanzia kwa president mpaka kwa MCA. Asanteni sana.
Haya basi, asante Mr. Speaker. Waheshimiwa wenye wako hapa, wachezaji wetu na hata wananchi wetu, hamjamboni?
Hatujambo.
Vijana oye!
Oye!
Mko sambamba?
Kabisa.
Mimi kwanza niseme ya kwamba congratulations kwa zile timu zenye leo zimecheza, zimeonyesha uhodari mwingi sana, na mimi nafurahia ya kwamba discipline ilikuwa iko juu. Sijaona matusi, sijaona vita, sijaona injury na sijaona vita yoyote. Na hiyo mimi nataka niwaambie asanteni sana. Naona leo kidogo sisi watu wa Kajiado North tumepigwa kwetu, lakini si ni watu wa Kajiado West wamejikakamua. Na unajua tukiangalia kikaunti, si hata hawa ni wenzetu.
Na mimi nataka niwaambie congratulations, ili wakati mwingine tutajinoa zaidi ili tukuje tuwapatie mchuano ngangari zaidi. Mimi niseme ya kwamba kabla sijaongea sana, nimeona viongozi wenye ni wa hapa Ngong, na sababu mimi ndio host, ni vizuri niwatambue. Niko na aspirant mwenye tulikuwa tunabishana na yeye kiti, Bwana Juma, ningeliomba tu usimame wakuone na wasalimie ukiwa hapo. Tumpigieni makofi yake jameni. Alafu pia niko na former MCA mwenye alitutangulia ambaye ni Paul Supet, ningelipenda pia asimame atusalimie. Very good. Thank you so much. Unajua hii siasa hainaga dharau, si ni kweli? Na mwenye anakutangulia ni vizuri pia unampatia heshima yake, si ni kweli? Na unajua sisi hatuna monotony of ideas, lazima pia tuende tushirikiane na hawa viongozi ndio tuweze kufanya kazi pamoja. Mimi tu ningeomba Spika tu niongezee dakika moja, sababu mimi ni host, niseme ya kwamba huyu mzee anaitwa Bwana Katoo ni mzee muungwana sana. Si nyinyi mnajua hivyo?
Kabisa.
Huyu mzee nyinyi mmeona ile kazi amefanya na hata hajaingia kwa kiti, si ni kweli?
Na akiingia je?
Yeye alikuja hapa akasikia tuko na shida pale juu Geshagi na akatulipia maji na tukaweza kurudishiwa maji, na si ni kutusaidia, alitusaidia. Haikukawia sana, siku nyingine akakuja tu hapa Ngong akatuletea chakula ya familia 500. Sio ni usaidizi? Kibiko nayo nasikia amechimba borehole from scratch mpaka ikawekwa equipment na inafanya kazi. Kule kando mmeona amepeana mabasi, si nyinyi mmeona hivyo?
Kabisa.
Alafu pia na alikuja hapa akasikia kilio ya vijana ya kwamba sisi tuna occupy Ngong Stadium sababu kiwanja haiwezi kututosheleza, na yeye mwenyewe akarudi mfuko akatusaidia. Na mkiangalia pale ile kiwanja, ile kitu imekosa tu ni goal post na ianze kutumika. Si hiyo ni maendeleo?
Hiyo ataleta.
Na hiyo ataleta.
Ataleta.
Hapo amesikia. So mimi nataka niseme ya kwamba huyu muungwana ni mtu ambaye anashikilia watu sana, na ndio maana mimi leo nataka nimwambie Katoo, sisi tumeamua, sababu unatusaidia mchana peupe, hata sisi tutakushikilia mchana peupe. Ama nyinyi mnataka kuweka uoga wa kuweka support ya Katoo? Hebu tuonyeshane kwa ishara ya mkono kwamba sisi ni Team Katoo, Team Katoo, Team Katoo. Na mimi niseme ya kwamba Katoo, sababu sisi tunajua 2027 wewe ndio daktari wetu ambaye utaleta dawa katika hii kaunti yetu. Mimi nikwambie tu na mapema, shida ya hii kiwanja Katoo, kuko na watu wamenyakua hii kiwanja yetu yenye tunachezea na unaona tayari haitoshelezi. Kwa hivyo mimi nakuomba Katoo, ikifika ile wakati wewe kuja eka authority turudishe hii kiwanja kwa vijana na kwa umati ili waweze kuendelea kutumia.
Hawataipata.
Kando na hiyo, mimi Mheshimiwa Katoo nataka niombe ya kwamba umesikia vijana hawana equipment. Mimi naomba siku tu unitengee ya viongozi wa michezo hapa Ngong na katika Kajiado North yote, ili tukuje tuongee na wewe ili tuweze kupata equipment. Na nikimalizia Katoo, niseme ya kwamba hii kiwanja yetu sitasahau kukuambia, proximity yake iko karibu na town Nairobi. Na unajua 2027 Ruto alipigana sana na akasema tutahost African Cup of Nations. Nyinyi mnajua hivyo?
Kabisa.
Na mimi naona maviwanja zinatengenezwa Kenya nzima, Kenya nzima, na hapa Kajiado yetu hatujapata kiwanja, si ni kweli? Sasa sisi tunakutuma tu kwa upole mingi, ikiwezekana tuongee na Murkomen hata sisi tupate stadium yetu. Si ni hapo ni sawa? Na mimi najua Katoo ukifanya hivyo tutakuwa tumesonga mbele.
Katoo tosha.
Mimi nimalizie nikisema kwamba mdosi, mimi najua mdosi ya kwamba siku njema huonekana asubuhi, na pia dalili ya mawingu ya mvua ni mawingu. Na mimi niseme ya kwamba mdosi, unajua wewe tunajua utashinda hii kiti ya 2027, lakini sasa tunataka pia uanze kufanya mambo ya ushindi shindi, si ni kweli? Na ndio maana mimi nataka nikuadvise mdosi, kama unataka hii ushindi pia wewe toka kwa ile timu yako ya Man U kuja kwa timu ya ushindi ya Arsenal. Asante.
Hapa kuna watu wa Arsenal. Kuna watu wa Arsenal. Kuna watu wa Arsenal. Watu wa Arsenal oye! Watu wa Arsenal oye! Bas, bas, hiyo inatosha, hakuna timu nyingine. Bas, mimi nataka kusema mawili tu. Hebu nisikizane. Nataka kusema mawili tu. Mheshimiwa Katoo, pongezi. Hii kazi ni kazi kubwa na ni kazi mzuri. Mimi naomba vijana, na naomba kila mtu hapa kwamba tuwe na imani ya siku njema ya kesho kwa kuchagua Katoo 2027. Tusiweke katikati, awe gavana na timu yake yote. Leo ako hapo, Sunguya ako hapo, Kinyang'anya, kila mtu wa timu ya Katoo.
Mpaka Ruto.
Ya mwisho, ya mwisho.
Mpaka president.
Ya mwisho. Unajua kuna watu wanasema hapa kuna plots, si ndio? Hapa hakuna plots, hii ni kiwanja ya kuchezea nini? Mpira. Ile kiwanja Nimepewa bill ya 30,000, nimepeana zile goal post ziwekwe. So speaker ametoa hiyo. So sitaki kuongeza mengi na ile neno tumesema tuangalie hiyo Friday. So mimi naomba tu kwa sababu time ni mbaya, nimuite Mheshimiwa Suguya aseme moja, aite Mheshimiwa Lea kwa sababu tunataka kuona picha na tupeane zawadi. Mheshimiwa Suguya.
Vijana eh! Vijana eh! Oldeani na watu wa Ong'ata Rongai, pongezi sana. Nataka nichukue nafasi hii tusalimiane sisi wote. Asante sana. Nataka nichukue nafasi hii niwapongeze vijana kabisa washindi wa kutoka Oldeani na vile vile wale wachezaji ambao mmecheza pamoja, kwa sababu nyinyi nyote ni washindi na nyinyi ni watu wetu. Talent hii kwa vijana ni muhimu sana. Tutaendelea kuwashikilia kabisa nyinyi vijana. Ya mwisho, kwa sababu ya time, nataki kufanya hii mambo wakati wa usiku. Mheshimiwa Katoo, pongezi sana kwa ile kazi ambayo umefanya kusponsor vijana hao. Tuko nyuma yako kuanzia kule juu kwa William Ruto mpaka wapi, ama namna gani? Si tuko hapo? Haya, Mheshimiwa Leah Sankaire, vijana nitawaona. Naona.
Asante. Asanteni sana Mheshimiwa Katoo Ole Metito, State House Controller, pamoja na viongozi ambao tumeandamana nao hapa na vijana wote pamoja na teams zetu ambazo wamewania leo hii ligi na wameshinda, pamoja na wale waliopambana pamoja na wao. Na wasalimu wote, hamjambo? Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Asanteni sana. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza niwapongeze timu kutoka Oldeani, pongezini sana kwa ushindi wenu mkubwa, na pongezeni kwa wale wote ambao wameweza kucheza leo. It is true that Kajiado County is the home of champions and it's a home of talents. Mimi nataka kushukuru Katoo Ole Metito kwa kujitolea na kupatia hawa vijana nafasi ya kuja kucheza na kuwania hii kikombe na hata kulete vijana pamoja. Kwa sababu ya wakati, you know very well that I support talent. Na last year tulikuwa na the biggest cup, Sankaire Super Cup, na tunakuwa nayo huu mwaka second edition ya Sankaire Super Cup itakuwa December. It will be big, it will be beautiful and it will be wow. Na mimi nataka kuwaalika wote, tumeanza kufanya registration ya teams zetu zote, tunashirikiana na FKF na pale Disemba itakuwa mambo kuchemka. Tunatafuta mshindi na itakuwa kubwa sana, tutajua ni mgani ataanguka naye. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi napenda vijana, I love you so much and I will continue building the talents of the people of Kajiado County because I know you are perfect in talent. Nitawashikilia, ninawapenda. Na yangu pia inachezagwa na vijana na warembo kwa sababu wote wana talanta sawa. Mungu awabariki sana.
Asante, asante sana vijana. Vijana, vijana. Mheshimiwa Katoo, karibu sana.
Governor! Governor!
Basi kwa sababu sauti sio vile iko mzuri, tutulie kidogo.
Governor!
Mimi nataka kuchukua nafasi hii niweze, hata mimi nawapenda bure, niweze kupongeza kwanza FKF, hiyo timu ambayo ndio ilikuja kuniambia tukue pamoja, hiyo familia yote pongezini sana. Alex na Nathaniel na hiyo timu yote, asante. Hawa vijana wetu, you know, you make our weekends very interesting and lively and busy. Mimi kila mtu anajua huwa naweka mambo ingine yote kando ndio niende kwanza nione ball.
Ya football.
Appointment nakwambia, kwa sababu hiyo yako tunaweza rewind. Sitaki kuona goal ile ilifungwa na sikuwa nimeona.
Manchester.
Na mimi ni wa Man U. Baada ya jamaa waache kututishatisha. Wanatutishatisha ni kwa sababu tu ya injuries kidogo kidogo. Tuko sawa? Haya, sawa. Basi, pongezi sana, pongezi vijana. This is actually football makes us equal. Hii ndio mzuri sana. Kuna wakati mmoja niliona pombe ingine, mimi sijai kunywa pombe tangu nizaliwe. Lakini nilionaga pombe imeandikwa sijui makes us equal.
Ilikuwa Tusker.
Ilikuwa nini?
Tusker.
But this is what makes us equal. Football. Si ni kweli?
Yes.
I wish to ask our colleagues, the leaders, please, tujaribu kunurture talent. Kwa sababu hao vijana wetu, kama tungekuwa na kiwanja na tungekuwa na, you know, fedha ya kuwapatia wanunue hizo playing kits. And it's not only football, hata volleyball, hata netball, Hata basketball.
hata basketball. Yes.
Hata rugby. Mzee kama Malaria angecheza hata rugby. Na yote ni talent.
Yes.
Unajua, mi nashukuru sana. Iko babu yetu ako hapa ambaye juzi tu, very good. Nasikia, unajua wakati ukipata baraka ya wazazi, hakuna, haiendi kando. Huyu baba wetu ako na miaka 90. Na ako na vijana wake watatu kwa hii team. Na yeye ndiye aliwapatia baraka hata kabla hii team haijacheza. Na wameshinda. Na nilipoingia tu hapa kiwanja ndio wakafunga.
Wewe ni mtu wa bahati.
Nataka kusema hivi. Lakini mimi nilikuwa na support team ya Rongai. Lakini mmetushinda. So hakuna shida. I like vile nimeambiwa pole.
Inaitwa All Blacks.
Kwa sababu si Sunkuiya alikuwa ana support. Yes. Kwa sababu inatoka Kajiado West. Na mimi naishi Rongai. Mimi kwangu ni Rongai. Kama tungeonana kabla kidogo, nihame. Na we have to be very... Na ile kimenifurahisha kwa hii team ya Oldeani. Mambo ngapi? Mawili. Yaani hiyo goal.
Na mbio.
Hiyo goal was scored, it was one of the perfect goal. Hiyo ilikuwa mzuri. Ya pili, huyu coach, hebu kuja hapa. Yeye ndio coach.
Gen Z.
Huyu, this is actually, nilikuwa nafikiria hata yeye ndio goalkeeper. Yeye ndiye amecoach. Mimi, huyu coach yangu, napatia kazawadi. Huyu coach, mimi napatia 20,000. Na sijasahau, wacha nikwambie. Nasikia apewe security.
Niko hapa. Niko hapa.
Coaches wote, ni kweli hatungefika hapa kama sio coaches. Si ni kweli? Namalizia tu, I was just making the team lively. Kwa sababu hawakuwa kwa ile program nilipewa. Ile program ya sponsorship. Mimi niliambiwa sponsor teams nne kwa kila zone. Iko zone A, leo ni zone A. C. Iko A, C and B. Kila zone, wale walifika the top four, ndio niliambiwa tu sponsor hiyo final and semis. Ndio hizi yote. Mimi nililetewa budget na FKF, nikapeana yote, sina deni. Nilipofika hapa nikaambiwa kitu ambayo hatukuweka hesabu ya macoaches. Coaches. So hii coaches wangu, kwa sababu nasikia wako 20 na 30. Umeongezeka. Niliambiwa 25 nilipokuja hapa. Aya, nikasema haikuwa mpango, lakini at least natoa 60,000, kila mtu apate 2,000 ya kwenda nyumbani. Those coaches, hao coaches, yeah? Mambo ya kiwanja. Hebu niwaambie mambo ya kiwanja. Mafans.
Watapata nini? Jeshi watapata nini?
Jeshi!
Unajua, acha nikwambie, kama ningewaita mkutano ya siasa hapa, hamungekuwa wingi kama hawa. Lakini ukisikia ni ball, Tunakuja kwa sababu sisi ndio engine, mafans ndio engine ya hii team.
tunafurika. Of course.
Basi tuende leo tusherekee kama mafans, tuko na kikombe, tuko na T-shirt, tuko na ball.
Governor! Governor!
Lakini Katoo akiwa governor.
Governor!
Acha nikwambie. Mimi ile ofisi nafanya kazi. Sikiza kidogo tu. Ile ofisi mimi nafanya kazi. Mimi sina pesa kama vile wabunge wanapewa ya kufanya CDF, ama vile magavana wanapewa yao. Sina. Mimi naenda kwa marafiki na mshahara yangu hapa, nisaidie. Juzi niliambiwa na Mheshimiwa Mbiriri tutengenezee vijana hii stadium, nikapeana kitu kidogo, ile kitu inabaki naambiwa ni post. Na hizo post nitaziweka ndio iishe.
Governor!
Na hii, wacha nikwambie, nikiambiwa kuja support hawa vijana wetu, nimekuja na hizi zote. Na mimi sina ofisi ya kuwa na budget. Mkinipa hiyo ofisi ya governor 2027.
Hiyo napata. Hiyo napata.
Sasa nitakuwa na kitu ambayo hata sio ya mfuko yangu. Nitakuwa sasa na budget ya pesa yenu.
Mabilioni.
Tuko pamoja?
Mabilioni.
Mimi naomba kwa heshima, wacha niachie hapo niseme vijana, ile kitu inatakikana kwa talent ni discipline kabisa kabisa, even when you play among yourself, even if you are in different teams, you know, muwe na upendo. We just want entertainment, usiumize mtu. Enzi za kusema ukimiss ball usimiss mguu ilienda kitambo, si ilitoka?
Ilitoka.
You know, because leo uko kwa hii team ya Oldeani, kesho umechukuliwa na team ya Ongata Rongai. So let's be friend. Yeah. Leo uko Man U, kesho uko any S players. Yes, ni kweli?
Of course.
Edu anajua vizuri sana. Sijua Sterling, si alikuwa wa Chelsea? Jana alikuwa timu gani? Sasa ukienda kukutana na mtu ulikuwa unampiga kiatu, hiyo sio mzuri. So let's have a fair game, entertainment, discipline, kwa sababu vile Mheshimiwa Mbiriri alikuwa anasema tunataka hii stadium ichezewe AFCON, hata sio hiyo, tunataka vijana wetu wa hapa kaunti yetu wakuwe kwa hiyo team ya Harambee Stars ya kucheza nini? And what will take you there ni hiyo discipline, heshima kwa players, heshima kwa coaches, heshima kwa team manager wote, na tutaenda mbali. Wacha nisipeleke mbele, lakini Katoo ni yule yule tu. Katoo ni wetu, dear time. Katoo ni wetu, dear time.
Governor! Governor!
Sasa, hiyo ingine tutakuja baadaye. Mimi unajua Katoo, yeye sio mtu wa matusi.
Ni ukweli.
Yeah. Unajua mtu unaelewa kazi yako. Kama huelewi kazi yako, ndio unakuta wewe ni mbunge, unaenda kufanya kazi
ya polisi, ya DCI. Ya DCI.
Yeah, very good.
Ya DCI.
Wewe ni mbunge unafanya kazi ya polisi.
Ya polisi.
Kwa mfano, Katoo amekuwa mbunge miaka 20, ametoka bunge miaka 20. Hakuna mbunge amewahi mtusi na yeye hajatusi mtu. Inajulikana iko kwa hiyo record. Kama huelewi kichwa yako vile inaenda, ndio unafanya kazi ambaye
si yako.
Inafaa ukisimama unaambia wananchi, nimewajengea hii hospitali, nimewajengea hii maji, nimewajengea hii barabara, nimesponsor hawa vijana. Hapana amuka alafu unaanza kuongea mambo ya watu na hata hujui. Anyway, itafika siku ya kuongea kwa hiyo mambo. Lakini sio saa hii. Nataka kukaribisha chairman wa FKF akuje tuanze kupeana. Oh, yuko hapa. Akuje tuanze kupeana zawadi. Lakini wewe uambiwe Katoo ako hivi, mwambie huyo mtu Katoo ni wetu.
Katoo ni governor 2027.
Uambiwe Katoo ako hivi, unaambia mimi sibebei akili kama wewe. Najua mahali nitawe. Unaelewa? No, Katoo ako hivi, unaambia mimi sibebei akili. Kuna watu wanapewa ya 10,000 10,000 ndio abebewa akili, aende aseme Katoo ako hivi.
Katoo tosha.
Anashika hiyo laini vizuri sana.
Katoo tosha.
Lakini wacha kwanza, wacha tupeane, very good.
Nadupa TV, dupoto olosho lang.